Leo nataka tuzungumzie kwa habari ya kuota ndoto inayoashiria kwamba wachawi wamekuvamia au wachawi wamekuingilia nyumbani kwako mahali ulipolala. Na ukiona hizo ndoto ni ishara kamili kabisa kwa habari ya wachawi. Kama unaamini habari za wachawi kwamba uchawi upo, basi usiache kushare, kulike, kucomment pia na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambako mafundisho yanaendelea pia. Biblia inakiri kwa habari ya uchawi upo. Biblia inazungumza kwa mtu mmoja anaitwa Simoni. Simoni alikuwa ni mchawi sana. Chawi paka ilikuwa ni tishio kibiblia. Lakini pia kwa hali ya kawaida tu uchawi upo. Na leo nataka nikupe viashiria kwamba wachawi walikujia usiku. Naomba uelewe kwanza, ukiwa umelala nyumbani kwako kabla hujapitiwa na usingizi au hujalala usingizi au ukawa umesinzia lakini ukasikia kitu kimeanguka kwenye bati kama mchanga au kitu chochote kimeanguka kama kijiwe juu ya bati afu kinaanguka taratibu juu ya bati, basi fahamu kabisa hiyo huwa ni ishara ya kwanza kabisa ambao wachawi huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kusababisha kila aliyeko ndani ya nyumba aweze kulala. Kwa hiyo ukisikia kitu kimeanguka kwa namna hiyo kama mchanga juu ya nyumba au juu ya bati, basi kwa mimi nakukumbusha kwamba inakuwa ni saa ya wewe kuanza kuomba, ita uwepo wa Mungu, hiyo hali utakuwa umeishinda. Lakini vile vile leo sasa ninataka nifundishe vitu nane ambavyo ukiviota kwenye ndoto yako fahamu kabisa hao ni wachawi, lazima ushughulike nao na upambane nao kwa maombi kwa ajili ya kurudisha kila uharibifu waliopanga juu yako au kila hila walioiandaa juu yako. Kitu cha kwanza ambacho mtu ukiota kinaashiria kwamba mchawi ameingia nyumbani mwako au amekufuata usiku huo. Namba 1, kuota mchawi mwenyewe. Yaani unakuwa kwenye ndoto, unaota kwenye ndoto huko huko unafahamu huyu aliyenijia ni mchawi, huyu anayenikimbiza ni mchawi, huyu aliyenifuata ni mchawi. Kwa hiyo kwenye ndoto unakuwa unafahamu kabisa huu ni uchawi. Na ukishafahamu kwamba huyu ni mchawi, unapoamka kwenye ndoto fahamu ile vita ni ya kichawi. Kwa hiyo lazima uombe sana majeshi ya kimbingu yaweze kushughulikia ile nguvu ya kichawi isitende kazi kwenye maisha yako. Namba mbili, unapoota popo huwa ni roho chafu, inaashiria roho chafu ya kichawi. Na hiyo roho chafu ya kichawi huwa asili yake ni kusababisha. Unapoota popo anakuwa anasababisha roho ya upofu kwenye maisha yako. Popo ni kiumbe pekee ambaye anaweza kukaa mahali mchana kutwa asiweze kuona, ila ikifika usiku anaweza kuona. Kwa hiyo huwa ni roho anayoitumia wachawi kwa ajili ya kupumbaza kitu kingine kisionekane. Kwa mfano, unaweza ukawa umeshapata mchumba, unatakiwa uolewe au uoe, basi ukikutana na hiyo ndoto huwa inapumbaza macho yako, yanakuwa hayamuoni tena mchumba wako, mambo yanaharibika. Ulikuwa na plani ufanye biashara mahali fulani, wanakutia giza. Kwa hiyo ile huwa ni roho ya kichawi yenye kutia giza, yani yenye kuzuia kupata kuona vile vinavyopaswa kuonwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota popo fahamu namba 2 kwamba ni roho ya kichawi ambayo inashambulia maisha yako, kuyapumbaza maisha yako, usione destiny yako. Namba 3, unapoota ndoto habari ya paka, unamuota paka au nyau. Hii huwa ni roho ya kichawi, na hii roho huwa inaleta huzuni kubwa na huwa inaleta habari mbaya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ukiota habari ya nyau au amekukata na makucha, amekukimbiza, umemwota umelala naye, umemwota mahali popote, lakini nyau huwa ni mnyama anayetumiwa sana na wachawi. Kwa hiyo ukiota nyau kwenye ndoto yako fahamu kabisa ni ishara Mungu anakujuza kwamba hao ndugu wachawi walikuwa wamekutembelea kwa siku hiyo. Alafu namba nne, kuota panya. Namba nne, kuota panya.
Panya tunafahamu wako ndani ya nyumba always wanakaa humo, lakini unapoota panya wao wamekung'ata, wawe wamekuja ndani ya nyumba wengi, au umewaona mahala popote kwenye ndoto, huwa ni roho ya kichawi ambayo inaashiria umaskini, kukosa kazi. Ni roho ambayo inaweza ikaharibu maisha ya mtu yakadidimia, yakarudi kwenye hali duni kabisa. Kwa unapoona panya kwenye ulimwengu wa roho, huwa wanatumiwa sana na wachawi. Ni roho ya kichawi hiyo ambayo huwa inatumika sana, na yenyewe huwa inahakikisha unakuwa maskini. Kwa hiyo ukiota nguo zako labda zimeliwa na panya, fahamu kwamba roho ya umaskini itakuwa pamoja na wewe. Na hiyo roho sio roho ya kawaida, ni roho ya kichawi. Inamaanisha kuna wachawi waliochukua mavazi yako wakayalogezea kwamba wewe uwe maskini, uwe ni mtu wa kukosa kazi. Naomba niende namba 5. Namba 5, unaota ndoto kwa habari ya bundi. Bundi huwa ni ndege pia anayetumiwa sana na wachawi, naye huwa amebeba roho ya kichawi. Kwa hiyo unapoona bundi amefika kwenye ndoto yako au umemwota bundi, basi fahamu ya kwamba huwa bundi anaambatana na roho ya mauti. Huwa anaambatana na roho ya mauti, anaambatana na roho ya magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo ukiota habari ya bundi kwenye ulimwengu wa ndoto, fahamu kabisa ya kwamba kuna roho ya mauti au roho ya magonjwa ambayo wachawi wameituma ije ivamie maisha yako. Namba 6, unapoota kunguru. Kunguru huwa ni asili ya roho ya kichawi yenye maana ya kwamba mambo ya kufa, mambo kufa. Hapa sio kwamba unakufa wewe, mambo ndio yanakufa, mambo yako yanakufa. Kwa hiyo wanalogezea uchawi wa kuua mambo yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, elimu yako, chochote kile. Yaani mambo yaliyokuzunguka ndio yanakufa. Wewe unakuwa mzima, unaendelea na shida zako, lakini mambo yanakufa. Kwa hiyo kunguru huwa ni roho ya kichawi, lakini yenye kuhakikisha mambo yakiwa yamekufa. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, Nuhu alipomruhusu kunguru aende atazame maji, Biblia inasema hakurudi, akalukaluka juu ya mizoga. Kwa hiyo roho ya mizoga ilikuwa juu ya kunguru. Unapoona leo hii kunguru anatumiwa na mchawi, huwa analogezewa kwa ajili ya kusababisha mamizoga kwenye maisha yako. Kwa hiyo utafanya vitu lakini vitakuwa vimekufa. Namba 7, unapoota unakula chakula, yani unashiriki chakula pamoja na watu usiowafahamu. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba chakula ni ibada. Chakula ni ibada. Kwenye Wakorinto inasema chakula ni ibada. Kwa hiyo ukiona unakula chakula kwenye ndoto, fahamu kwamba yamkini umepelekwa kwenye kilinge cha kichawi. Kwa hiyo wanatengeneza ibada na wewe ya kushiriki roho zao za kichawi pamoja na wewe. Namba 8, kuota watu ambao unawasahau. Hapa naomba nieleweke, niliwahi kuelezea ndoto ya kusahau ndoto. Unaota unasahau. Sasa kuna watu ambao huwa tunawaota kwenye ndoto unawasahau. Hii namba 8, kuota watu alafu ukawasahau. Unapokuwa umeota watu ukawasahau, huwa ni kiashiria kabisa kwamba wachawi walikuja kukushambulia, kwa sababu wachawi wanapokutumia kwenye shughuli zao, kwenye mabaya yao, huwa wanahakikisha wanaondoa ushahidi, kwa sababu wachawi wengine wanaotufanyia mabaya ni majirani zetu, wengine ni ndugu, wengine ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo ukiwafahamu utakuwa moja kwa moja umewaharibia mambo yao. Kwa hiyo wanachofanya huwa wanafanya wakimaliza shughuli zao, wanakuformat kabisa kumbukumbu yako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanafanya, na nikipata neema nitakuja kuelezea zaidi kwa habari ya wachawi wanavyofanya ili mtu asikumbuke, kwa sababu siri zao zote Mungu alikwisha kunifunulia na nazifahamu. Kwa hiyo wanapokuformat ile kumbukumbu yako, unapoamka utakuwa unahisi niliota mtu fulani, unamkompea lakini unaona sio yeye, au unakumbuka matukio baadhi lakini watu kwenye ndoto ile unawasahau. Kwa hiyo fahamu kabisa hapo walikuwepo watu ambao wameficha sura zao, hawataki wakumbuke. Kwa hiyo ni wachawi hao. Naomba chochote ambacho kilifanyika kwenye maisha yako kwa habari ya wachawi walikutembelea maisha yako,